Salama.
Kaka, karibu basi.
Asante, kwema. Safi kabisa. Habari za kazi? Asante sana. Habari za kazi? Ah, salama. Kwema.
Karibu.
Asante sana. Habari za kazi? Salama kabisa.
Vipi hali?
Na salama kabisa.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Salama kwanza.
Karibu sana.
Asante, kwema.
Kwema kwema.
Sasa jamaa unajua kazi na majukumu yanaendelea.
Kabisa toka jana. Kazi na majukumu yanaendelea, ni mchaka mchaka.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana.
Karibu.
Hii inakuja huku.
Sasa
Na fedha nzima. Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Napata shida sana hiyo stamina hii ya mtu ku
Okay.
Wanafunzi wengi wa Mascom, wa journalism wamekuwa wakija wanaomba kufanya reference za hapa na nini, wengi waandishi wengi, hata Dr. Joel wakati anachukua PhD alikuwa anashinda hapa. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwamba tumekuwa tukitoa msaada na mchango mkubwa sana kwa reference za magazeti na rejea mbalimbali za media ambazo zinafanyika. Mpango uliopo ni kwamba labda baadaye digitalize. Unajua kadri volume inakuwa kubwa. Sasa with gazeti na nini, tunaweza kutengeneza mifumo ambayo baadaye inaweza ikatusaidia
Kwa hiyo huu mnauza magazeti 30.
Inakuwa ya mwezi, mwezi mzima,
ya mwezi, kila mwezi. Kwa mfano ya
Si maana yake 30.
sio ngapi?
Februari itakuwa ni 28. Mfano ni Februari 2011. Kwa hiyo
Msemaji mkuu wa serikali ametutembelea leo na tumekutana pale ofisini, tumemuelezea kuhusu na shughuli zetu tunazofanya, na kikubwa kabisa anakuja kututembelea kama wadau wa habari tunaofanya kazi chini ya Wizara ya Habari, na yeye akiwa ndio msajili pia mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo. Kwa hiyo nimpe muda kidogo awasalimie, na message anayotupa ni kwamba yeye sio polisi, yeye anataka pia kuwa mlezi, ambayo ni habari njema kwetu. Mkurugenzi, karibu.
Asante sana. Habari za kazi jamani. Kwanza mimi mwandishi wa habari mwenzenu. Nimefurahi sana kuja. Tulikuwa tunatoka hapa, nikamwambia mkurugenzi sasa natoka sijawasalimia hao jamaa, watasema ah, Msigwa naye siku hizi kaanza. Nimefurahi sana kuja kuwaona mko kazini na sitaki nitumie muda wenu mwingi sana, nataka kuwapongeza sana, mnafanya kazi nzuri Mwananchi. Tumezungumza na mkurugenzi, mtaona vitendo, matarajio yetu tuendelee kushirikiana, tuhakikishe mnafanya kazi zenu vizuri, mnazingatia taratibu za nchi yetu.
Tunajenga nchi yetu kwa pamoja, tujenge gazeti letu na vyombo vyetu tulivyo navyo chini ya Mwananchi Communication, vikiwa imara na bora ndio uhai wetu, vikidhoofika na sisi tumedhoofika. Kwa hiyo tusikate tawi tulilo likalia sisi wenyewe. Mimi nawaahidi tuko pamoja, tutashirikiana, tutasaidiana, tutakwamuana, tutaelekezana. Lengo jahazi lazima lifike. Wengi wenu hapa nimekutana nao maeneo mbalimbali, wananifahamu. Na kama alivyosema mkurugenzi, mimi sitaki tufanye kazi kwa kukimbizana. Nataka tufanye kazi kwa kushirikiana. Sisi wote hapa ni waandishi wa habari, naamini ni wanataaluma, si ndio hivyo? Tukae kwenye taaluma zetu, tufanye kazi vizuri. Nchi hii ni ya kwetu sisi wote. Sawa jamani? Tukitaka kuibomoa tutaibomoa, tukitaka kuijenga tutaijenga. Lakini nilisema tangu mwanzoni nakuja maelezo, nikasema kalamu zetu tulizozinunua kwa shilingi 200 tusiibomoe nchi ambayo Watanzania wameijenga kwa jasho na damu. Sawa jamani? Ukiandika hapa habari ambayo itasababisha Watanzania wakose maji, wanaokwenda kuumia ni pamoja na wajomba zako, binamu zako, wadogo zako, bibi zako na kitu cha namna hiyo. Na mkurugenzi ameniambia kwamba nyinyi mna dhamira ya kusapoti maendeleo ya nchi. Mimi nimemwambia kwenye hilo niamshwe muda wowote kuhakikisha na mimi nashiriki kwenye kutekeleza hilo la kuhakikisha tunafanya development journalism. Sawa jamani? Tufanye development journalism. Ndio usalama wetu. Kizazi chetu hiki kikipita, watu waseme vyombo vya habari kwenye kipindi hiki, wakati serikali inajenga reli, inajenga nini, vyombo vya habari vilikuwa vina promote. Sio leo hii tunahangaika kujenga reli, alafu Mwananchi unakuja kuandika Tanzania inaenda kwenye mradi wa ovyo kabisa, sijui na nini haufai. Haya magazeti yanaishi. Nimeingia kwenye library yenu hapo, kuna magazeti ya mwaka 2000 hapo. Kwa hiyo watoto watakuja kufunua hayo magazeti, watasema ah, kumbe hili gazeti walikuwa wanapinga hii reli ambayo leo inatusaidia. Umeshanielewa? Hiyo ndio maana ya development journalism. Tuandike habari ambazo zitawaletea maendeleo wa Tanzania. Na habari zile zinaanzia kwetu sisi moja moja. Jamani, asanteni sana. Mwende mkaandike habari.
Habari ya kazi?
Habari za kazi jamani.
Marhaba, hali vipi?
Fine, how are you?
Sogea, sogea. Anaitwa Miayo Wilmo.
Aspect na kuuza. Then we have a consultant here called Ali. He's working on our digital distribution model where we will be mapping where our newspapers are na zinafanyaje kazi na venda gani anatumia kiasi gani na vitu kama hivyo. Eventually akishamaliza software yake itakuwa handed over to us. So the way we operate is very simple. Tuna in-house development zetu ambazo tunazitengeneza wenyewe, lakini pia tuna developments ambazo tunafanya na partners kama Ali, ambapo wao wanakuwa wanakuja kama service providers, and then we partner with them either on equity or we partner with them on a one-off purchase, depending on the value of the product to the company and how strategic it is to us. So some are build, operate, transfer, some we do a joint venture, and eventually we might buy them out or they might buy out our equity.
Cooperate with you, and we hope what you are doing maybe will transfer to other media.
Thank you. Yes.
They will also do the same. I've never been there, but I don't think if they have such very good things.
Okay.
We researched and we realized this is the first one in East and Central Africa
Yes.
And Southern.
Wow. Wow.
and Southern Africa, East and Southern Africa, to have an incubation center.
Wow. Yeah, sure, sure. Very.
Nyingi unakuta zinakuwa katika department ya ICT. Kwa hivyo unasikia kama Seed Space, unasikia kama anachofanya Jumanne Mpapalika na vitu kama hivyo. Lakini hii lengo lake ni kujenga ufanisi katika wa kidijitali katika sekta ya journalism. So product zetu zote zinaangalia kwamba how can we make Journalists continue to be employable with the changing environment. Asante.
Asante. Kwa hiyo msemaji ni kwamba kwa maana ya wizara na department zake, taasisi zake, zile press release zina nafasi ya kwamba zitakuwa na category ya zinatoka pale.
Hata wasemaji wa serikali watajibu hizo swali.
Kwa mtu akipata kwenye Pasha.
Kwenye pasha.